Wake katika maeneo tofauti humu nchini. Muhinda?
Naam, Kilemi, shukran sana. Na tukizidi kuhusisha wananchi hapa mjini Nyahururu, nao tu wazazi kutoka mji huu ambao ningependa kupata hisia zao ni zipi kuhusiana na elimu jumuishi. Karibu ndani ya TV47. Ukianza kwa kujitambulisha, utasongea tu hapa. Ukianza kwa kujitambulisha, tueleze kwa maoni yako wewe kama mzazi, unahisi kuwa serikali imeweza kuzingatia elimu hususan ya watoto walemavu?
Kwanza mi naitwa Benson ama Matiba. Kitu inaitwa masomo ya watoto imekuwa gumu. Hata wakati wa leo, hata sasa tunaongea, kuna watoto bado hawajaenda shule. Na nikiangalia kama hii msimu ya masomo, kuna watoto wengi sana sana sana, kwanza werevu sana, lakini kwa sababu ya karo hawajaenda shule. Mimi ningehimiza serikali kama mkaaji wa Nyahururu, tafadhali, na sio tafadhali, kwa sababu mapato ile pesa tunatoa ama kodi ya tunatoa inasaidia watoto wetu kusoma. Ya pili, hii pesa ya capitation, sasa watoto wetu wamekuja midterm, wengi wao hata sijui kama watarudi, kwa sababu tayari wameandikiwa message, hata wazazi wameandikiwa wasirudi kama hawana karo. Mimi ningehimiza serikali ile pesa ya capitation warudishe, kwa sababu walimu wakuu sio wako na shida, shida ni serikali. Hiyo ni maoni yangu.
Je, hili swala la elimu kwa watoto walemavu unalichukulia namna gani?
Hiyo ndio shida kubwa sana, kwa sababu walemavu ni wengi sana katika hii kaunti yetu ya Laikipia, niseme ama Kenya mzima. Lakini sasa serikali ilikataza, ama niseme ilikataa, sababu ni kukataa, sababu hakuna mtoto ambaye anakuwa na shida kama mtoto sema mlemavu. Mlemavu hata hospitali, tukienda hospitali bado ni shida kwa sababu ya ulemavu. Ningehimiza serikali kwa sababu tulichagua na bado tunaipenda Ruto, tufanyie kazi na sisi tutajua 27 vile tutafanya.
Asante. Na wewe bwana, ukikaribia tu hapa, kwa maoni yako unahisi kuwa serikali au wizara ya elimu imeweza kuzingatia maslahi ya walemavu katika shule za humu nchini?
Ya kwanza mi naitwa Charles Wahome na mimi ni mkazi wa Nyahururu. Nikikuja kuongea juu ya walemavu, mimi ningeuliza serikali itilie maanani sana, itafute pesa ya kufundisha walemavu na tena kwanza pahali iko na walemavu wengi, umaskini inakuwa mingi. Na kwanza naangalia shule kama, nakumbuka shule kama Joy Town huko Thika ambayo ilianza miaka ya mzungu. Hiyo shule serikali lazima iangalie na itenge pesa kwa hii mashule yote, hata katika public school, kwa sababu wengine wanasomea katika public schools. Waangalie sana hao watoto, kama ni zile baiskeli zao za kuendesha wanunulie, watenge pesa kando. Tena nataka kuongea juu ya mambo ambayo ilisemwa na MP wa Kiharu. MP wa Kiharu alisema CDF naweza kutega 10 billion, serikali kuu naweza kutega 10 billion, na county naweza kutega 10 billion. Hiyo inakuja total ya 30 billion, na hiyo pesa naweza kutosha pesa ya bure juu. Na hiyo pesa sio ati waweke alafu watoe, waweke hiyo pesa kando, na hiyo itatosha kusomesha watoto wetu. Tena katika nchi hakuna mziki mwingine ina shida elimu. Kwa hivyo nauliza serikali itilie maanani juu ya kusomesha watoto na wasije wakakubali watoto wengine wakae nyumbani. Na tena hata mahali ambako ni semi arid waangalie, kwa sababu najua sana watoto wengi ambao hawaendi shule ni katika mahali ambao Haipitiki, watu wanakaa wakiwa scattered, wako mbali mbali. Sasa waangalie, hata wanaweza kutuma missionaries ambayo wanaweza kulokota hawa watoto kuwaweka pamoja na kuwasomesha.
Asante. Naam, Kilemi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi ya wazazi kutoka mji huu wa Nyahururu wakisema kwa kiwango fulani sekta ya elimu haijazingatia elimu jumuishi hususan kwa wanafunzi walemavu. Hivyo wanatoa wito kwa serikali kuu, vile vile Wizara ya Elimu kuweza kuhakikisha kuwa imeweza kushughulikia ili kuona kuwa yule mtoto mlemavu amepata elimu ya msingi. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea kuregesha usukani kwako Kilemi.
Asante sana Laban Muhinda kwa taarifa hiyo, na bila shaka ni maoni tofauti.